Mkataba katika vitabu vya hadithi inaonyesha ya kwamba aliyeandika mkataba ni Saidina Uthman radhiallahu anhu. Kuna riwaya nyingine anasema la, mkataba ulioandikwa na Saidina Ali radhiallahu anhu karamallahu wajhahu. Hiyo ni moja, kama aliandika huyu aliandika yule, lakini mkataba uliandikwa. Swali langu ni kwamba ni kwa nini na ni kwa sababu gani mkataba huu asiuandike Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, ile hali alikuwa anajua kuandika na anajua kusoma? Ni kwa sababu gani awatume maswahaba zake wawili, mmojawapo aandike mkataba huo, ile hali yeye alikuwa anajua kusoma na kuandika, kwa sababu wahai umeshashuka kwake na ameshakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa hapo katika mji wa Maka. B, nilikuwa nauliza kama alikuwa anajua kusoma na alikuwa anajua kuandika, ilikuwaje akawauliza maswahaba zake ya kwamba nisaini wapi? Yani alitakiwa asaini chini ya jina lake. Sasa kwa nini alifanya hivyo wakati yeye anajua kilichobadilishwa, anajua jina lake liko wapi? Ilikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likafutwa, likabakishwa, likageuzwa kuwa Muhammad bin Abdullah, Rasulullah likafutwa. Sasa ilikuwaje B, ilikuwaje akauliza ya kwamba jina langu ni saini wapi? Hakumuuliza Sufyan, aliwauliza maswahaba wake, leteni mkataba, mimi ndo natakiwa ni saini kama mtume, lakini nani wapinzani wangu wamesema hapana, sisi hatukuamini, watu wa Maka wote hawakuamini kama wewe ni mtume wa Mungu, bali tufanye mkataba na Muhammad bin Abdullah. Mtume akakubali. Lakini sasa kwa nini alikuwa anawauliza maswahaba ambao ndio walioandika huo mkataba kwamba ni saini wapi? Je, Sheikh Abu Jafar, mtu ajuaye kusoma na kuandika anauliza jina lake katika mkataba liko wapi, au ni saini wapi, wakati jina limeshaandikwa, limefutwa hili, limeandikwa lile ambalo wameafikiana na watu wa Maka? Hilo ndo swali langu. Shukran jazila, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.